Na ripoti ambayo tumeamka nayo asubuhi ya leo ni kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambapo leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa leo na ofisi ya Rais Ikulu, kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kwamba amempandisha cheo kamishna wa polisi Camilius Mongoso Wambura ambaye alikuwa mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai DCI kuwa Inspekta Jenerali na mkuu wa jeshi la polisi nchini, ambapo amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyankoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Lakini pia wakati huo huo amempangia kituo Balozi Luteni Jenerali Matthew Edward Kingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Lakini pia amemteua Dr. Suleimani Haji Suleimani kuwa balozi. Dr. Suleimani ni afisa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Julai mwaka 2020 na uapisho utafanyika leo tarehe 20 Julai 2022 saa 5 kamili za asubuhi Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amewateua viongozi wengine wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali katika jeshi la polisi, ambapo amemteua kamishna wa polisi CP Liberati Sabasi Materu kuwa kamishna wa fedha na logistics, ambapo anachukua nafasi ya CP Hamadi Hamisi Hamadi. Lakini pia amemteua kamishna wa polisi CP Hamadi Hamisi Hamadi kuwa kamishna wa polisi Zanzibar, ambaye anachukua nafasi ya kamishna wa polisi Awadhi Juma Haji ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa operation makao makuu ya jeshi la polisi. Lakini pia amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi DCP Faustini Constantini Shilogile kuwa kamishna wa polisi jamii, ambaye anachukua nafasi ya CP Musa Ali Musa ambaye yeye anapangiwa majukumu mengine. Lakini pia wakati huo huo amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani Hamisi Kingai na kumteua kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Taarifa hiyo ndiyo ambayo imeweza kutolewa leo na kusainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus. Endelea kuwa karibu na UGA TV furaha yako kwa taarifa mbalimbali, na pia usisahau kulike kwa pamoja na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakuja kutoka hapa hapa UGA TV.